Mjambo bwana mtangazaji.
Na labda ungejitambulisha kwa mara ya kwanza.
Mimi ni Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjoki, leader tena mzalendo halisi, bwana journalist.
Naam, wewe ni mzalendo tena leader wa tarafa la Fizi, Uvira, Mwenga, tukisema pia leader wa Kongo. Kuna habari zinazozungumziwa mitandaoni na watu tofauti kusema kwamba wazalendo kwa kazi ambao wameichukua haitokuwa kazi ambao watakwenda kuifikisha mwishoni, na labda tuulize, utakuwa na nini ya kuambia watu kama na hawa wasiokuwa na moyo wa uzalendo?
Asante sana bwana mtangazaji. Neno la kwanza niseme ya kwamba wazalendo popote wanapatikana nchini Kongo na ambao wako nje ya nchi, kwa sababu tuna wengine wazalendo nje ya nchi, na wapa big up, wawe imara, wawe ngangari, wasiogope kitu chochote. Maana adui hana nguvu, na adui sasa hivi anababaika, ameanza makampeni fulani fulani za kusema ya kwamba sisi wazalendo hatutaweza M23, sisi wazalendo tuachie M23. Nataka niwaambie ya kwamba sisi ni watoto wa nchi, hatuwezi kuwa kama wale vibaraka ambao wameshaenda ku M23, ambao wana njaa ya mkichwa, ambao hawana hata fikra moja, ambao wanapartisipe muagresio ya nchi. Sisi tutabaki imara na tutabaki kwenye msimamo. Ni kuambia ya kwamba wazalendo wa Sud Kivu, wazalendo wa Nord Kivu, sisi wote tumeshaungana, pia na Wamanyema tumeshaungana mkono kwa mkono. Adui aje atapata charge kubwa sana. Asifikiri ya kwamba atakuja kukula ugali ambao mama zao wamesonga. Hapana, ajue ya kwamba atapata charge kubwa sana. Sasa hivi tuko vizuri tu, wazalendo hatulalamiki tena ya kwamba sijui silaha sijui nini. Tuna silaha zile za ambazo zinatosha, ambazo ni za kukabiliana na adui. Tuna kila kitu ambacho cha kukabiliana na adui. Sasa hivi hatuna hofu. Na bahati nzuri, bwana mtangazaji, hata wale makoko wetu wa babu pia nao wanatusaidia, kwa sababu inafika muda wanafanya ishara zao ambao sisi kama vile wazalendo tunaziona kwa macho, na hatuogopi wala hatutishwi wala kutishika, hapana. Lakini tuko imara na tupo ngangari. Kama ni kupambana, tutapambana hadi mwisho, bwana journalist.
Iko nasemekana kama M23 inakuya na njia ya pesa, inapana pesa na labda pesa zinakuwa ni kwa kiwango kikubwa. Sijui eske hakuna benye bako na ile espoir ya kusema kama banaweza kamata mu makuta yenye M23 iko napana mu bazalendo benye wewe unajua kama ni bazalendo.
Bwana mtangazaji, wazalendo ambao unawajua halisi yapata sasa miaka 7 hii tuko tunagombana. Sio hii vita inakuja juzi juzi ya M23. Sisi tulikuwa na vita miaka 7. Hatukukula rushwa, wazalendo hawakukula rushwa hata. Wenye Rwanda walikuwa na rushwa nyingi, walikuwa wana zipropose wazalendo, lakini wanasema haitakubalika. Kwa sababu mtoto wa Mfuliru, mtoto wa Mnyindu, mtoto wa Mvira, mtoto wa Mbembe, mtoto wa Mshi, mtoto wa Manyema, hakuna ambaye anaweza kubali kula rushwa ili asakrifie udongo wake, kwa sababu hatuna ingine nchi ya Kongo isipokuwa hii, na hatuna ungine udongo usipokuwa huu ambao tunaukanyaga iko wetu, ambao sisi babu zetu walituachia. Na ndiyo maana nikwambia bwana journalist ya kwamba nilisikia wa M23 wanasema kwamba walirenforce. Sisi bado tuna 7,000, mamilioni ya 7,000 ambayo sisi bado haijakuja bado, ingali pembeni. Wao wamesha recruiter kuma diaspora, wana recruiter sijui Uganda, Kenya, Burundi, mkambi wanaleta. Niliona Kamanyola Juzi kwenye video wako wanaonyesha Bunyarwanda kama 20 wako wanafanya sijui foreign, wanatoka Uganda wapi. Sisi bado hatujagusa huko. Sisi wangali wale wale vijana ambao walipigana miaka 7 ndio wangali wanapigana. Sasa muda ukifika na sisi tuite wenyewe wako nyuma, ile 7,000 ambayo haijakula rushwa watakuwa wageni wa nani? Lakini wajue ya kwamba wameanzisha vita ambavyo wao hawatavishinda, na hii vita itakuwa virefu sana, na hii vita wao walivianzisha hawakuweza kupanga gharama ya kuvimaliza, lakini wajue ya kwamba wako wanaenda kueshue na muda utafika.
Na tuulize, na labda kwa wale wazalendo ambao wanaweza kusikika kuwa wamekula rushwa, nini ambayo inaweza kuwa kama adhabu kwao?
Yule ambaye atakula rushwa atakufa ghafla na wala hatapata dawa. Yule tu ambaye atakula rushwa tu, mzalendo mmoja atakula rushwa, atakufa ghafla na wala hatapata dawa. Ajue ya kwamba atakuwa amemsaliti babu yake, babu yake, babu yake, na kizazi na kizazi. Na wale ambao wameshaenda ku M23, nimewaona wamoja wakina Muhivwa, sijui wakina Namnene, sijui wakina nani, Karoti alikuwa kwenye M23, yeye tulikuwa tunajua tangu zamani. Wale wote wajue ya kwamba wamesakrifia kizazi kyao na kizazi kyao na kizazi kyao, na wamekichafua zaidi ya zaidi, na wajue ya kwamba itawakuteshere maisha yao, hata na watoto wamewaachia urithi mbaya wa kwenda kuagrese nchi. Lakini tuwaambie ya kwamba ipo siku na saa ambayo wao hawajui, watakumbuka haya mambo ambayo nimeyasema, na ipo siku watalia na kusaga meno. Hiyo neno muiandike, bwana mtangazaji.
Basi tujue pia kutokana na hali ambazo zinazozunguruka sana mtandaoni kwenye mitandao ya kijamii, inasemekana kuwa M23 ina nguvu kubwa sana kwenye vifaa na kwenye mambo mengine. Sijui kama kunaweza kuwa ile msaada ambayo serikali ya Kongo inaweza kuwa imetoa kwa ajili ya wazalendo kupitia chakula hata pia vifaa.
Bwana mtangazaji, sisi tuko kwenye serikali, serikali halisi ambayo sisi rahia wa Kongo tulimchagua Fatshi Béton, tukamchagua kwa kishindo kikubwa sana, na dunia yote iliona waziwazi. Na serikali ya Kongo ina kila kitu, na labda haijaweka nguvu zote kwenye mapambano haya, lakini nafikiria ya kwamba sasa itatoa kucha zote ili angalie tangata nani, kwa sababu sisi wazalendo tupo pamoja na government, bega kwa bega, serikali yetu FARDC, na tutapiga adui, hatukosi kitu chochote, kila kitu tunacho. M23 ikija itasikia charge, kila kitu tunacho tayari, hatubabaiki, iwe chakula tunakula na iwe nini, yote tunavipata, kwa sababu hata na wababu zetu wanatuletea chakula. Wao watajua ni saa ngani na saa ngapi wanatuletea chakula, hawajui, lakini chakula tunaipata, bwana mtangazaji, kila kitu tunakipata, na tupo imara na tupo ngangari, bien determiné.
Tujue pia sababu benye bako natuangalia saa hii bako wanajiuliza, banasemaka M23 Mkongo, M23 ni nani? Na bamingi wanasema kama M23 ni mtu mwenye kuna pua ya mrefu. Sijui unaweza tuambia nini M23 ni nani humu Mkongo yenye kikongomani?
Bwana mtangazaji, M23 tulikuwa tuna hapo zamani tulikuwa tunawaona hao Wanyarwanda ndo walikuwa wa M23, surtout Watusi walikuwa wa M23 wote, lakini baadhi yao sasa mna Wakongomani ambao sasa hivi tumeshawaona vile vibaraka vya Wanyarwanda tulishaviona, na baadhi yao niisha wataja hata wakina Corneille Nangaa wale. Lakini bahati nzuri tunakuja kugundua ya kwamba Kabila kumbe yeye ndiye bose wa M23, bwana mtangazaji. Kwa hiyo imepatia Wakongomani picha nyingine, bwana mtangazaji.
Na inasikika pia kuwa Kabila alikuwa alifika Goma siku za hivi nyuma hapa, na labda sijui unaweza kuwa na nini ya kusema kutokana na ujio wake alipokuwa na kufika Goma.
Tumeyasikia, hatujaona picha wala hatujaona video. Bado tunasubiria subiria tuone video au picha.
Na kama itakuwa ni ukweli, ajue ya kwamba hii ndio inakuwa mwisho wake, kwa sababu hautakuwa mtu wa kuwaua Wakongomani. Miaka 18 tumempa madaraka, alikuwa anapewa onere yote ya Kongo, yote ya kimataifa. Miaka 18 hakutosheka. Tulimupa kila kitu, aliiba Kongo, sasa hivi ni miliarder, sasa hivi ana kila kitu, lakini hakutosheka mpaka tena naenda leta tena vita ya kumaliza Wakongomani. Hizi damu ambazo ziko zinamwangika za Wakongomani ziko kwenye kichwa chake. Najua ya kwamba atajibu siku moja. Na tuseme ya kwamba sisi Wakongomani sasa hivi wazalendo tuko imara, tuko ngangari. Tutapigana naye mpaka ule mzalendo wa mwisho atasonga mbele, ili hakikisha amemshika ndani ya mikono na ili apate adhabu. Na niambie wengine Wakongomani wote kwa ujumla wa patriote wasimame, waache kuregea mioyo. Muda umewadia sasa wa kufanya kazi. Maana yule adui ambaye walikuwa wanamficha alikuwa akiweka tu vivuli mbele yake, sasa anaonekana. Kumbe sisi wote tusimame, tuangalie ya kwamba yeye ni mwanaume au sio mwanaume, na ajue ya kwamba sisi ni Wakongomani, hii Kongo tutaipigania hadi mpaka mwisho, na wala hatutamuogopa, hatutababaika. Ikiwa na pesa, ni pesa aliiba ndani ya Kongo, na bado zingine zikingali, zile ambazo zinabaki tutampiganisha mpaka kitaeleweka. Bwana mtangazaji,
Leader Mzalendo na Luvumbu Kibambala, tuko kwenye Kibenge TV na labda kila anayetizama Kibenge TV atakuwa na haja ya kujua viongozi kwenye ngazi za kitaifa ambao tayari wameisaliti nchi na kuelekea kwa wauaji, watu ambao wanauana wakiwa ni M23. Sijui unaweza ukawa na ile gisi ya kuwaonesha au ya kuwataja, na pia unatoa pia ujumbe wako kwao wale wote ambao watakuwa wamesaliti nchi, kuacha nchi kwenye ngazi za kikubwa, kwenye ngazi za kitaifa na kuweza kuingia kwenye waasi wa M25.
Bwana mtangazaji, liste ni ndefu sana, lakini kinara numero 1 ni Joseph Kabila Kabange. Alafu wakina Nanga wote wanashuka, na kuna mwingine bumbweha budogo budogo ambao hautazuru hata kitu kidogo, lakini tuseme ya kwamba liste ni ndefu, na waza bado itatoka, liste ni ndefu. Na yule yoyote ambaye ameingia njama ya kusaliti nchi yetu ya Kongo ajue ya kwamba hatapata amani, hata popote ataenda hatapata amani. Na ajue ya kwamba amejivika kamba ndani ya shingo yake yeye mwenyewe, hajui saa wala siku ambayo atakuja kujibu hii mambo ambayo anayafanya. Lakini niseme ya kwamba wale wote ambao wameshajiunga na waasi ambao wamesha kubali pia nao kuagrese nchi yetu ya Kongo, liste itatoka na tutawaona waziwazi. Lakini ole kwao, maana wamechagua pabaya sana. Bwana mtangazaji,
Mtujue kwa faida ya watazamaji, wewe kama leader na mteteaji pia wa haki za kizalendo, kipi ambacho kimeonesha kuwa Kabila, rais mstaafu wa nchi ya DR Congo, kuwa pia ni mojawapo wa wahasi wa M23 kwa sasa?
maana tumeona kwenye mitandao ya kijamii, tumeona kwenye TV kubwa kubwa, hata kuna wale wapasha habari wakubwa wamehakikisha ya kwamba ameshafika Goma, na bado wanasubiria subiria, muda si mrefu atatoa hotuba ambayo ataizungumzia. Maana hiyo hotuba tunaisubiri kwa hamu kubwa sana, lakini tumeshamjua tayari na tumeshamtambua. Zamani watu walikuwa wakimsema, wengine wanakingia ya kwamba ni uongo. Sasa hivi kumbe alikuwa anajivika ngozi ya kondoo, kumbe yeye ni mbwa mwitu. Na tuseme ya kwamba ipo siku iko na kuja na kazi itafanyika, bwana mtangazaji.
Kuna habari zilizunguka mitandaoni kuwa Joseph Kabila ni mojawapo ya watu ambao wanatafuta usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na anaonekana pia kukua mjini Goma, na inasemekana kuwa labda ako katika sarakasi au mchakato wa kutafuta amani kwa ajili ya Wakongomani. Sijui hiyo unaipokea namna gani?
Josefu Haji kutafuta usalama, bali amekuja kuharibu usalama. Mtu ambaye alikuwa na oneri, alikuwa president sortant, tulikuwa tunamheshimu. Wakampa akakuwa senateur amvi, tulikuwa tunamheshimu na vingine na vingine, lakini aliona ya kwamba hakutosheka, ameenda leta tena M23. Na yeye asisahau ya kwamba tuna mavideo zake nyingi sana ambazo alizitangaza ya kwamba vita ikiisha itarudi tu, maanake yeye ndo anairudisha tena, na yeye ndo alikuwa ameleta wa M23 ya mara kwanza, na hivi tena anawaleta tena ya mara pili. Na isitoshe wakati ya AFDL yeye tena ndo walienda kuleta tena Wanyarwanda humo. Ina maana kazi yake yeye ni kwenda kuleta Wanyarwanda. Kwa nini kama angeliona ya kwamba atafanya ukombozi asingeita watoto wa Kikongomani? Anawaweka sehemu moja ili atafute huo ukombozi, mpaka aende tuletea wale washetani Wanyarwanda tena awalete tena ndani ya nchi yetu ya Kongo. Hilo neno na kizazi chake kitalijibu, na kizazi chake cha saba kitalijibu hilo neno. Asante bwana journalist.
Naam leader, tujue pia kuna siku zilizopita mitandaoni sana kuliandikwa kuwa rais mstaafu wa Kongo Kabila anaomba Felix akiwa ni rais wa nchi ya Kongo kwa sasa kusema kwamba kuwe maongezi kati ya yeye na M23 kwa ajili ya kutafuta usalama nchini DR Congo. Sijui kwa hilo unafikiria kuwa Felix atakwenda kukubali maongezi, na ikiwa maongezi yatafanyika, wewe kama mzalendo nini ambacho utaongea kwa hilo?
Bwana mtangazaji, sisi kama wazalendo, sisi mambo ya mazungumzo hatutaki. Hiyo tumeisha isema ya kwamba hatutaki. Sisi ni fire fire. Tutazungumza na nani? Tuzungumze na M23, tuzungumze na Corneille Nangaa, tuzungumze na Kabila. Kabila ye mwenyewe anatoka kwenye kiti mchana kweupe, anakabidhi nani Fatshi Béton, anamwambia ya kwamba na wewe tawala. Sasa mwenzake hajamaliza muhula, inakuwa sasa kuja kumpiganisha. Sisi mambo ya kuzungumuza tena na M23, mambo tena ya kutuingizia tena wainfiltre ndani ya jeshi, ndani ya polisi, ndani ya ujasusi, ndani ya maservisi zote za leta, hatutaki. Wache tugombane nao fire fire, mpaka itakuwa vita vitakatifu Palestina na Israeli mpaka leo, na sisi tupigane mpaka leo. Hatujaona nguvu za AOM23. Labda ilikuwa ni hiyo kutishia tishia, wanajeshi wamoja walikula hela, wa makamanda walikula pesa wakaanza kukimbia. Lakini sasa hivi sisi wazalendo tuko ndani ya front, ebeba ebeba mpaka kitaeleweka. Bwana mtangazaji,
Na kwenye ngazi na sio ngazi, kwenye eneo zinazoinukia milima tuseme mirefu ya Fizi, Uvira, Mwenga, inasikika kuwa kuna mapambano makali ambayo yanaendelea na yanaendeshwa pia na vikosi au kundi ambazo zimejiunga na waasi wa M23. Sijui hiyo unaikubali kuwa ni hivyo au la?
Bwana mtangazaji, ndio Twirwaneho Android Movement Terrorist ambayo kwa leo inaongozwa na Makanika amesha fariki sasa, Semata Mandia anaiongoza kumrazi. Wameshajiunga na M23, wamesha jifanya makoalisio mengi mengi ikiwemo hata Red Tabara. Sisi zamani tulikuwa tukiambia serikali yetu ya Kongo ya kwamba Minembwe ndo kutatokezea vita kubwa. Tulikuwa tukiambia serikali yetu ya Kongo, tunawaambia hawa Watwigwa wenyewe ambao mnaendelea kuwalealea ndo kesho watakuja kuwaua. Haikupita siku nyingi, bwana mtangazaji, wao walienda kuatake jeshi la taifa ambalo lilikuwa linalinda raia wao Minembwe, lakini waliwatakia asubuhi, wakachinja wengine, wakaua na wanawake wa wanajeshi na watoto, wakafanya masakre pale, na jeshi la taifa likakimbia. Wao wakadhibiti Minembwe na kwa leo wanaidhibiti. Lakini niseme ya kwamba sisi wazalendo mpaka hii leo tuko tunapigana nao, tunapambana nao mpaka tutaikomboa Minembwe. Maana Minembwe ni nchi yetu ya Kongo. Minembwe ni kwenye province ya Sud Kivu, territoire ya Fizi, ni baadhi ya sektere ya Lulenge, sio Rwanda, hapana. Lazima Minembwe pale tuliwaambia kwamba kuna mti ambao unafichama pale Minembwe.
Tusipokuwa hange, kesho yake itakuwa ni shida. Sasa mti umeota iko na tupatia jasho kubwa sana kuungoa, na ule mtu lazima tutaungoa, tutaukata na hautaonekana tena. Tuna imani ya kwamba ipo siku hicho kikundi chao cha M23 na Twirwaneho hakitasikilikana tena, kwa sababu kuna vingine vikundi ambavyo vilikuwa vikubwa vigumu sana, lakini kwa leo viko wapi? Vimetoweka. Hata na hii tunapambana nayo sisi kama vile wa Biloze Bishambuke FABB Mouvement Auto Defense, tupo imara pamoja na wengine ma mouvement ambayo tuko kwa coalition, tukiwa pamoja na government yetu ya Kongo hadi mpaka tutatoboa ule adui na tutahakikisha tumemshika na mikono. Bwana mtangazaji,
Na kwa sasa kuna vijiji mbalimbali ambavyo tayari vinaendeshwa na vinaendelea kupambaniwa, kama vile vijiji vya Rugezi, mapambano yanaendelea siku baada ya nyingine. Sijui vijana wa Kongomani, vijana wa tarafa la Fizi, Uvira, unaweza kuwa na nini ya kuambia kutokana na mapambano ambayo yanaendelea kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga?
tuambie ya kwamba sisi wazalendo bado tupo imara kwenye uwanja wa mapambano Rugezi. Adui alikuja lakini tulimchapa vizuri vizuri. Bwana journalist, nafikiria ya kwamba umeshaona mamaiti ambazo waliacha na umeshaona vile vile mateka ambazo tulikamata, mkiwepo wa Red Tabara, mkiwepo wengine Wanyarwanda ambao walitoka Bunagana na wengine walitoka Rwanda Kamanyola, wote tulishikashika pale. Kulifanyika vita ambavyo nawaza hawatasahau maisha yao, kwa sababu tuna vijana ambao ni wapambanaji, ambao wanakamilika kabisa, ambao hawana hofu yoyote. Kama ni risasi ni risasi, huwa hawaogopi, hapana. Na mpaka kwa leo tulideloja adui. Adui anapatikana Kakangara, anapatikana Mliza, anapatikana Vikarakara kule, lakini bado tunaendelea kumufuatilia adui. Tutapigana naye mpaka kitaeleweka, maana hatutamwogopa wala hatutishwi wala kutishika. Bwana mtangazaji,
Na kwa sasa kuna wazalendo ambao wanapatikana kwenye maeneo ya mapambano, ikiwa pia ni shamba za mapambano kama vile maeneo ya milima mirefu inayoinukia Fizi, Uvira, hata pia maeneo ya Kamanyola ambapo tuseme adui amejipanga, ila vijana wamejiandaa pale kwa ajili ya kuweza kupambanisha. Wale wote ambao wanapatikana kwenye maeneo ya mipaka kwa sasa na eneo za kivita, utakuwa na nini ya kuambia wewe kama leader na mzalendo pia?
nitaambia raia wasiogope, wasiwe na wasiwasi, muda wa kupambana umefika. Tumeona bumakamio buwili butatu M23 aseme na inasukuma sijui walileta wa prisonnier nini na nini, ile haitupabaishi. Tuna kikosi ambacho kinatosha. Nilisema mzuri sana, bado tuna 7,000 ambayo haijapigana. Hiyo 7,000 ambayo haijapigana, wakati sisi tutaona ya kwamba tumepungukiwa kidogo, ile 7,000 itakuja. Na ile 7,000 kuna ingine 7,000 ambayo bado ingali akiba nje ya nchi, hiyo yote itakuja. Kwenye milima ya mababu zetu vijana wote wako imara, wazalendo. Nisiseme FABB ambayo inaongozwa na General Ngoma Nzito, mtoto machachari sana. Nisiseme labda General Kakobanya ambaye anapambana sehemu za Mikenge mpaka jua inasimama. Nisiseme vijana wa Kipupu, nisiseme vijana wa Mtetezi, nisiseme vile vile vijana wa Medi, nisiseme wengine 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 wengine. Labda nije kusema hata mzee William Yakutumba kama vile mzee wetu, wazalendo wote wa Uvira, wakina General Makanaki, wakina General Rene, wakina General Kamama, wakina General Rukumeta, tuseme General Kashumba na wengine ni wengi. Tunaona Foka Mike upande wa kule anafanya kazi hata Mtusi anasikia charge kubwa sana, na bado wengine wako Manyema, bado wengine tuko wengi sana, hawatatuweza hata saa moja. Nawaza nilikutajia, bado hao ni wachache tu, kuna wengine bado hawajaonekana. Najua ya kwamba watakuwa imara nao. Bwana mtangazaji,